Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, na leo kwa upekee kabisa Mungu ametupa neema ya kuweza kuendelea pale ambapo tumeishia kipindi kilichopita. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongera na majukumu yote.
Namtukuza Mungu, nimefurahi kukuona.
Of course nimefurahi pia kukuona, na tumekuwa na maswali na tumeona ni vema tupate muda wa kutosha sasa kuyarejelea maswali, lakini yale ambayo muda haukutosha wakati tupo hewani, lakini tuweze kupitia swali moja mpaka swali lingine, tuweze kupata ufafanuzi na ile picture halisia ya kitu kinachoendelea.
Ndio. Ndio. Sawa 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 sawa.
Sawa, lakini before hatujaendelea na chochote, tafadhali naomba mshukuru Mungu alafu tutaendelea.
Ndio. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali chako, asante kwa saa hii nzuri. Ni neema yako, sisi hatuwezi neno lolote, kama ulivyotuambia kutoka kwenye Yohana 15 kwamba wewe ni mzabibu na sisi ni matawi, wewe ni shina, sisi ni matawi. Bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Asante, tunajinyenyekesha mkononi mwako, tuongoze kwenye kila neno na kwenye kila tendo. Achilia hekima yako, ufahamu wako, uelewa wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante, tunashukuru kwa kuwa umeahidi wanapokuweko wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe na wewe unakuwapo papo hapo katikati yao. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana. Na moja kwa moja natamani tuanze na swali la huyu ndugu anasema, mimi naitwa Clement William, napenda kujua kama umeoa mke wako anachukuliwa na Mungu amtumikie na kuacha familia yake kwa muda mrefu kama miaka 8. Je, kama baba wa familia afanyeje? Na natamani tuanzie hapo, na leo tutapata muda wa kutosha kulichambua swali kuanzia kwenye kiini cha swali, alafu baadaye tuone ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Hilo swali ni zuri sana na mara pengi nimekuwa nikiona mama anapoitwa, anapopata wito kwenye familia, kunakuwa na shida, kunakuwa na migongano. Kwa sababu wakati mwingine wamama wanafikiri wanaume wako kwa ajili ya kuwapinga. Hapana. Lakini pia inataka hekima ya Mungu, kwa sababu kama mwanamke umepewa kunyenyekea kwa mmeo, kama mwanamke umepewa kunyenyekea kwa mmeo, moja. Lakini mbili, siku zote unapopata wito usiwe na haraka, kuwa na subira, kuwa na utulivu. Lazima ukae chini ujifunze, lazima ukae chini mkubaliane na mume na namna gani itaenda. Yaani vinginevyo unaweza ukaenda kumbe sio Mungu. Na mara pengi watu wameenda hakuwa Mungu. Sema tu kwa sababu Mungu huwa analiheshimu jina lake na tunaona udhihirisho, tunafikiri tuko pamoja na Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alisema siku ile watu watasema nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya miujiza kwa jina lako, na Bwana atawaambia tokeni kwangu, siwajui nyinyi watenda maovu. Kwa tunahitaji utulivu, tunahitaji hekima, kwa sababu kama mume anapewa wito, kama mke anapewa wito, yule mwenza ni msaidizi wake namba moja, ni mshirika wake namba moja. Sasa unawezaje kuitelekeza familia? Sasa msikilizaji anatuuliza, mimi mume nifanye nini?
Na hapo manake pana changamoto, na nilikuwa najaribu kuona kwanza tuna huyu ndugu ambaye ni mwanamke ambaye ameitwa. Kwanza huenda kumekuwa na manifestation kipindi amekuwa akihudumu. Yawezekana ni mtembeo wa nguvu za Mungu, lakini pia mbali tu na hilo, yawezekana pia kumekuwa na madhihirisho mengi na kusikia sauti, na yawezekana pia amekuwa ni kiongozi bora, lakini sasa ameitwa kwenda kumtumikia Mungu mbali na mume wake. Hapo tunaanza kuangalia, je, kwanza pia kuna uwezekano wa mwanamke kuitwa?
Mwanamke anaweza kaitwa. Bwana hachagui kwamba yani haiko calling haiko special kwa ajili ya wanaume tu.
Okay.
Wako tunaona kina Debora kwenye Biblia, mifano mizuri tu ambao waliongoza, kama ni nchi waliongoza nchi, si tu kwenye utumishi, lakini waliongoza nchi. Naona.
Maana ninajaribu kuona kwa mfano ndugu Clement William anasema yani akachukuliwa na Mungu Amtumikie. Maana yake pia huenda kukawa kulikuwa na maagizo maalum miaka 8 na ameelezea kabisa.
Ndio hicho ninachokisema, mara pengi watu wanakuwa hawana utulivu kujifunza kwamba sawa, Mungu umeniita, je, mme wangu, je, watoto wangu, portion yao ni ipi? Vinginevyo anaweza akajikuta anafanya kazi bure. Kweli watu wataokoka, kweli watu watamjua Mungu, lakini yeye mwishoni mwa siku atakula hasara.
Nimeshuhudia baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wameitwa na wamekuwa ni wachungaji wazuri kabisa, lakini maisha yao ya mahusiano hayako sawa, na wengine wamekuwa divorced kwa miaka zaidi ya 10 na kitu huko, zaidi ya 20.
Kwa sababu maandiko yanatuambia amri hizi mbili kuu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako.
Ndio.
Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Na Bwana Yesu akasema kama huwezi kumpenda mtu unaomuona, utawezaje kumpenda Mungu usiomuona? Kwa kama anafika mahali anaitelekeza familia, anaiacha familia kwa kigezo anaenda kumtumikia Mungu, hiyo ni bure. Una sehemu kubwa unapoteza.
Labda huenda labda tofauti za ndani ya ndoa na zimepelekea kushusha wito.
Inawezekana.
Yawezekana isiwe sababu labda kuitwa na Mungu, yawezekana tu mapishano yale ya kawaida ambayo ni ya kimahusiano.
Yes. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema mara kwa mara tunahitaji ufahamu. Kwenye mahusiano tunahitaji ufahamu. Kwenye huduma ukipata calling unahitaji ufahamu, unahitaji kuingia darasani. Sio darasani kwenye Bible school, darasani kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unaenda kumtumikia Roho na wanadamu.
Sawa.
Unaanza rohoni, unakuja mwilini. Sasa tulio wengi tunakimbilia kwenye Bible school, ni nzuri, lakini kule hakunaga Roho Mtakatifu.
Shule mpya hiyo. Sawa. Na nini tufanye? Huenda labda huyu ndugu Clement William yuko na jambo, au huyu ndugu ameona jambo mahali, yeye ndio yuko kwenye hiyo shida. Ni mwanaume ambaye tayari ana mke, amekuwa kwenye hiyo calling. Hatukataa issue ya calling, lakini tayari yeye kama mume ameuliza afanyaje?
Afanye nini? Hapo sasa pana mambo mawili matatu, sawa. La kwanza, kama huyo mke wake yuko chini ya huduma ya watu wengine, say TAG ama Anglikani ama Lutheran ama kanisa lolote, kama ana uongozi uko juu yake, apeleke hiyo taarifa, malalamiko hayo kwa uongozi wa juu, waweze kumsaidia, waweze kukaa na mama, waweze kumshauri kwamba hichi unachokifanya sio kizuri. Unaona? Lakini kama hana kiongozi, ni yeye ndio kiongozi wa kanisa, no, anahitaji kumfuata na kukaa chini kuzungumza. Unaona, kuzungumza.
Na je, kama baba, okay, kama baba wa familia anaweza akawa na maamuzi juu ya wito wa mkewe ambaye ni mtumishi wa Mungu kwamba sitaki utumike, acha.
Baba ni anabaki kuwa kichwa cha nyumba, anayo nzuri tu.
Je, ana nguvu? Natamani. Haya, msikilizaji, kazi ni kwako. Umeambiwa unayo mamlaka, lakini pia umepewa zile njia ambazo zinaweza zikakusaidia.
Yes. Yes. Kwa hiyo maana yake nini? Kama mume anasema no, sitaki umtumikie Mungu, ni yeye sasa kupatana na Mungu. Mungu ndio atasema.
Vipi sasa turudi kwa upande wa pili. Kwa mwanaume ambaye ana wito alafu mkewe akasema no.
Mwanamke hawezi kusema no kwenye wito wa mume wake, kwa sababu mwanamke anatakiwa aingie kwenye maono ya mume wake.
Why? Kwa sababu okay, kama hawa ni mwili mmoja.
Sawa, ni mwili mmoja, lakini Mungu anasema mwanaume atakuwa kichwa cha mke wake.
Okay.
Hapo hakuna maswali, yani hatuhitaji discussion kwenye hilo eneo, lazima tukubaliane. Tusipokubaliana tunamkosea Mungu.
Da. Hii ni kazi nzito. Kama unalo swali unaweza ukaandika kwenye comment kwenye hii video, andika na utapata ufafanuzi wa kina. Maybe kwenye videos zinazofuata utaweza kupata ufafanuzi wa kina. Huyu anasema mimi naona pastor yuko sahihi, kutoka nje ya ndoa haibadilishi kuwa mimi sio mume wake. Na hili lilikuwa limeleta mkanganyiko pia kwamba ikitokea mwanaume ametoka kwenye nje ya ndoa yake haibadilishi nafasi yake ya kuwa mume. Lakini pia ulitoa mkazo kwamba Hauruhusu wala haujatoa idhini ya mume kutoka kwenye ndoa.
Yes, nilieleza tu vizuri, lakini niendelee kueleza kwamba kutoka nje ni kumkosea Mungu, lakini zaidi sana ni kumkosea mkeo, sio sahihi. Lakini ikitokea mwanamke umejua mume wako ametoka nje, kwa wanawake, hili jambo nilikuwa naliongea kwa ajili ya wanawake, sio kuhalalisha mwanaume kutoka nje. Nilikuwa naongea kwa ajili ya wanawake wake kwamba haibadilishi uhalisia kwamba yule ni baba wa watoto, yule ni mume wako.
Wanawake. Okay.
Ila kwa mwanaume kutoka nje ni kumkosea Mungu, kwa sababu ulikula kiapo utakuwa bega kwa bega na mke wako. Leo inakuwaje unatoka nje? Kwa hiyo kwa mwanamke kwake iwe ni swali la kujiuliza kimepungua nini, lakini pia aweze kujua kwamba hakuna kitu chochote kinachobadilisha.
Na moja ya jumbe ambazo niliziona na kwa bahati, niseme bahati mbaya hatunazo siku ya leo, ni moja kuwa na malalamiko juu ya mwenza wake kwamba ni kweli mwanaume amekuwa akizungumza kwa uhalisia nini changamoto anayoikosa kwa mkewe, lakini pia hajayaona mabadiliko zaidi, wamekuwa na mabishano ya muda mrefu kwamba chanzo mwanamke anamlaumu mwanaume, mwanaume anamlaumu mwanamke, na inaonekana kwamba sasa aliyekuwa analalamika ni mwanaume, inaonekana mwanamke anasema mwanaume hafanyi wajibu wake kama mwanaume, lakini mwanaume anasema yule mwanamke nishamwambia ni hiki na hiki na hiki na hiki, mimi nakitaka hiki na hiki na hiki na hiki, lakini hatujafika mahali tukaelewana. Hawa watu unawasaidiaje?
Hakuna namna tukiwa kwenye ndoa, tukiwa kwenye mahusiano, position ya mahusiano, mmoja anakuwa juu, mwingine anashuka chini. Mmoja anakubali kwa maana ya kusubmit, kunyenyekea, na mwingine anabaki kwenye nafasi yake kama kichwa cha nyumba. Kwa hiyo mwanaume anaweza akawa anamwambia mke wake nataka ABCD, mwanamke naye akawa anataka ABCD. Hapo sehemu kubwa, kama nimekuwa nikisema mara kwa mara, mwanamke atakuwa in a very wrong position, atakuwa hatendi sawa sawa. Kwa sababu kubwa kwenye familia, kwenye ndoa, mwanamume hakusukumi kutenda dhambi. Kubwa hakusukumi kutenda dhambi, lakini mambo mengine yote hebu muitikie, we muitikie tu, we fanya tu. Alafu mwanamke kaa kwenye position ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru, mume wangu ni mzuri, ninampenda, ananipenda, ni mzuri, ananihudumia, ni mzuri, ni mzuri. Kaa kwenye hiyo position, muone huyo mwanaume kwa namna hiyo. At the end of the day inaweza ikachukua muda, lakini baadaye utaona na yeye anakuja kwenye mambo yako kwa urahisi. Na nilitoa mfano Jumapili ile kwamba kulikuwa na mama mmoja mtumishi wa Mungu, ni kiongozi kwenye kanisa. Akaenda kwa kiongozi wake mkuu, mchungaji wake, kwamba na binti yangu mimi ni mlevi, binti yangu anashinda kwenye makasino, binti yangu haji hata kanisani, hata hamtaki Mungu. Nafanyeje mtumishi, muombee mtoto wangu. Naona muombee binti yangu. Mchungaji akamwambia hakuna namna ya kufanya juu ya binti yako kama wewe una huo mtizamo kwamba binti yako ni mlevi, sijui binti yako ni nini, binti yako ni nini. Ukiwa na hilo jicho la kuona matatizo, utayaona matatizo. Ukiwa na jicho la kuona mazuri, mwishoni mwa siku mazuri yatakuwa dhahiri kwako. Kwa hiyo yule mtumishi akamwambia, mimi siwezi kuomba mpaka wewe utakapobadili kauli. Kweli yule mama aliporudi nyumbani kwake, binti yake akirudi, hata kama ni usiku wa manane, anamfungulia mlango, anaanza kusema, oh, mtumishi wa Mungu karibu, oh, umerudi, karibu sana. Anamfanyia chochote kile anachotakiwa kumfanyia kama mama. Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Bwana, karibu sana. Siku ya siku alimuona binti yuko kanisani anaongozwa sala ya toba. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaumba kwa kinywa chako na mwanamke wako ama mme wako akawa mtu mwema, kwa sababu unayawaza yale mema unayoyataka. So tukumbuke kwamba kinywa kina nguvu ya kuumba. Tukumbuke kwamba maandiko yanatuambia tunaoyaona mioyoni mwetu Sawa, tunaokubaliana nayo mioyoni mwetu. Maandiko yanatuambia ndivyo tulivyo, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi nikikuona wewe ni mbaya, mwishoni mwa siku hakuna kitu kingine zaidi ya kuona mabaya.
Alivyo. Na je, umezungumza kwamba mwanaume kuwa kichwa. Hapo hapo pia ukazungumzia kwamba kuna mwanamke anakubali kushuka. Na je, kuna uwezekano wa mwanamke akawa si kichwa ila akawa juu? Na wakati tunazungumzia mmoja lazima awe juu mwingine awe chini, akili yangu moja kwa moja ikaenda kwenye pedo za baiskeli, kwamba kuna wakati lazima haijawahi tokea kwamba pedo zote lazima ziwe juu, lazima moja iwe juu nyingine iwe chini. Na je, kuna uwezekano sasa upande wa mwanaume akakubali kushuka ili mwanamke, ili maisha tu yaendelee? Inawezekana?
Na yani kwa kacha na tabia ya wanaume siku zote iko hivyo. Wanaume wana kawaida ya kuachilia mambo mengine ili familia iweze kusonga mbele. Pale ambapo mwanaume anaona mke wake amepungua, anaweza asipige makelele, akanyamaza, kitu kikapita. Hapo maana yake kama ni pedo basi iko juu. Lakini mwanamke anatakiwa aiachilie position ya mume wake, asikae kwenye position ya mwanaume.
Ndio.
Ukitaka kuona furaha kwenye ndoa,
Haiwi kama ni namna ya ukandamizi na
hapana, sio ukandamizaji. Yaani lazima tukubaliane na uumbaji. Unajua ukandamizi ni hizi slogan za siku hizi za mambo ya gender sijui nini, sawa? Na ndio maana tunaona tunakosa hiyo furaha kwenye familia kwa sababu ya kukubali mambo ambayo sio nature yetu.
gender equality, gender balance.
Ndio maana mimi nasema mara kwa mara, umbo mimi niliopewa mwanaume nimepewa for a purpose. Aliyoleta hili umbo ameleta kwa kusudi maalum. Umbo alilopewa mwanamke amepewa kwa kusudi maalum. Kaa kwenye nafasi yako.
Haya, na tunaendelea kuomba uendelee kuandika comment yako na zitajibiwa. Huenda kipindi kijacho tutaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Andika kama uko na swali kwenye hii GOD'S Light Ministry au GOD'S Light TV, na unaweza ukaandika comment yako hapo chini tukaweza kupata ujumbe wako kwa uzuri. Heshima Songa kutoka Nzove anasema barikiwa sana kwa mjadala huo, maana mnaikumbusha jamii katika mienendo mizuri ya ndoa zao. Asante sana. Pastor, uko sahihi sana, hata psychology inazungumza uhalisia wa wanawake kutaka kuwa sawa na wanaume, na ndio changamoto sana mpaka kufika kwenye mvunjiko kwenye ndoa. Naona huyu ndugu amekuwa akikazia kuhusiana na lile swali.
Huo ndio ukweli.
Yes. Na huyu anasema, je, yule mwanaume anayemnyanyasa mwanamke kwa kipigo anakuwa abomoi ndoa yake? Huyu anaitwa Ninja Selemani kutoka Tunduma.
No, sio jambo jema kumpiga mkeo kwa ngumi ama kwa fimbo. Mpige na zawadi, badilisha. Yaani kama mwanaume unampiga mkeo kwa mangumi, you are wrong. Hauko sahihi.
Okay.
Si tu kibibilia, lakini hata kijamii. Unakuwa nje ya taratibu na sheria za nchi. Wewe mke wako akienda kulalamika kwenye vyombo vya sheria, utaingia hatiani. Sio sahihi kumpiga mke wako kwa mangumi. Sio sahihi kumpiga. Mpige kwa zawadi.
Tuanze kwa kutazama hapa kwanza chanzo, labda chanzo cha kabla ya kipigo, sababu zinaweza zikawa ni nini?
Labda huyo aliyopiga ndo atuambie. Mimi sijawahi kupiga. Kwa hiyo si.
Labda tunajaribu kuwaza kwamba labda sababu inaweza ikawa ni nini, maana mpaka huyu kapiga.
Yaani hata kama kutakuwa na sababu ya namna gani, hautaki kupiga. Kwa sababu tunatakiwa tutambue kitu kimoja cha msingi sana. Sisi ni roho.
Sawa.
Na roho ni portion ya Mungu ndani yangu, ndani yako. Sawa?
Ndio.
Ni portion ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo portion ya Mungu iliyoko kwako ni sawa na iliyoko kwangu. Iliyoko kwa mke wako ni sawa na iliyoko kwangu. Hilo ndio jambo la msingi la kwanza kutambua. Hii miili isitupe sababu ya kuleta faraka. Lazima tutambue mimi na mwanadamu mwenzangu, huyo ni mwenzangu.
Ndio.
Uhai ulioko ndani yake ndio uhai ulioko ndani yangu. Tofauti ni miili ambayo imewekwa kwa ajili ya udhihirisho wa utendaji wa Mungu chini ya jua.
Maanake kwa kusudi imewekwa kwa ajili ya kusudi.
Yes. Yes.
Okay.
Kwa hiyo ukijua huyu ni mwenzangu, ukijua mdudu ni mwenzako, ng'ombe ni mwenzako, mbwa ni mwenzako, mmea ni mwenzako, muhindi mti ni mwenzako, Hautafanya jambo lolote la hiana. Na maandiko niseme kwenye Biblia, sawa? Inasema kwenye kitabu cha Malaki. Nisome hapa Malaki 2, sijui mstari wa ngapi. Ngoja nione. Anasema usimtende mke wa ujana wako jambo la hiana. Ni cheki ile kumbukumbu yangu. Sorry. Naweza kutusaidia kwenda haraka.
Okay.
Malaki 2 kuanzia mstari wa 14.
Okay. Malaki sura ya 2 mstari wa 14, maandiko yanasema, lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Sura ya pili.
Na ni kwa sababu ya Bwana amekuwa shahidi kati ya yeye na mke wa ujana wako. Ulimtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Unaona, angawa yeye ni mwenzako.
Yes, na anasema na mke wa agano lako. Okay. Na anasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini na roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wake, mke wa ujana wake, mambo ya hiana.
Ya hiana. Kwa Mungu anatuonya kwamba we jambo lolote lile unalomfanyia kwa sababu amekosea
Labda huu msamiati wa hiana unaweza ukawa na shida.
ni jambo ambalo sio jema.
Nini maana ya hiana?
Ukitaka kutatua migogoro ya misamiati kwenye Kiswahili unasoma tu Biblia ya Kiingereza.
Okay.
It becomes so simple. Unaona, vinginevyo hapa utatafutana.
Okay. Kuna changamoto pia nadhani tumekuwa tunapitia kwa sehemu kubwa, maana nimekuwa na men talks kadhaa na tumekutana wanaume kadhaa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo ni changamoto. Unajua, nimegundua kwamba hivi karibuni wanawake wanakutana mno kuliko wanavyokutana wanaume, na kibaya zaidi ni kwamba, na tuseme tu wanakutana mno kuliko wanaume, kwa sababu wanaume mara pengi hawakutani.
Kuliko anavyokutana wanaume.
Na huko nimekutana na changamoto. Kuna ndugu mmoja akawa anazungumza kwamba kuna changamoto ya kimahitaji nyumbani. Yeye ni mwanaume ameumbiwa kutafuta na kwa jasho, na wakati huo wa kutafuta kwa jasho, wakati mwingine hawezi kusema kwamba leo sijapata chochote.
Yes.
Familia inahitaji kula, familia inahitaji kupata chakula, lakini pia kumekuwa na maugomvi mengi sana huko ndani kwa sababu ya kutopata mahitaji. Yawezekana ni handbag, yawezekana ni nywele msuko, yawezekana ni kuna namna tu, kuna nguo mpya takiwa avae, kuna fashion, lakini kubwa ni kwamba huyu mwanaume amebaki na siri moyoni, kiuhalisia hana hiyo fedha, lakini kumekuwa na mgogoro.
Hana hiyo fedha.
Huyu mtu anayepokea huwa mara nyingi anapokea, amekuwa na changamoto kwamba mbona hanifanyii mimi, ni kama anafanya makusudi, mbona haachi hela ya matumizi, ni kama anafanya makusudi.
Ngoja niseme hivi. Ni wajibu wa mwanamume kuprovide. Ni wajibu wake kuhakikisha mahitaji yote ya mwanamke yanatimilika. Yote.
Mahitaji yote.
Mahitaji yote.
Umezingatia hapo yote.
Yote, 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 yote. Lakini ni wajibu wa mwanamke kukaa kwenye nafasi yake.
Ikiwa na maana
Maandiko yanasema Mithali 18 mstari wa 22.
Mithali 18 mstari wa maandiko yanasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
22. Tizama hilo neno, ajipatia nini? Kibali.
Kibali.
Maana yake kabla ya hapo alikuwa hana kibali. Akiwa na mke ana kibali. Kwa nini hakuna mahitaji? Mwanamke hajaachilia kibali. Anaweza akawa anajua, anaweza akawa hajui. Unatoka nyumbani, unaenda kutafuta, sawa? Unamwacha mkeo amekasirika. Hata kama unambembeleza vipi, ashanuna.
Hata tuliongea kwamba kununa imekuwa ni silaha ya kina mama nyakati hizi, bila kujua wao.
Japokuwa wapo wanaume pia wanaonuna.
Yes, bila kujua wao, kwa kununa wanafunga milango ya baraka. Kwa sababu siri ya mwanaume kufanikiwa ni furaha ya mke wake juu ya mume wake. Kwa hiyo akina mama, kwa namna mnavyoweza, hakikisha kuna furaha ndani. Na ndio maana Bwana anatuambia tusamehe wanaotukosea, kwa sababu wote ni tunabaki tuna hii miili, tunaweza tukawa tunakosea. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaposamehe na kurudi kwenye kicheko chako, unafanya milango ya mume wako ifunguke. Lakini wewe unapobaki umekasirika, wewe unapobaki umemnunia, unafunga kibali. Maana wewe ndio una kibali.
Kwa hiyo kuna wanaume wengi ambao hawapati fedha ni kwa sababu vibali vyao vimefungwa.
Fuatilia vizuri kwenye familia. Fuatilia vizuri. Unaweza kukuta hakuna maelewano kwenye familia. Fuatilia vizuri. Kuna kitu mtu mwanamke anaweza akawa hakifahamu. Unaona? Badala ya kuomba mume wake afanikiwe, yuko busy anasema, yani siku na mimi nikipata hela atanikoma. Unadhani mwanaume atafanikiwa?
Hawezi.
Sasa atasubiri siku apate hela, ataona hapati. Kwa sababu hela zake yeye sehemu ya kuingilia ni kwa mume wake.
Okay. Sawa. Msikilizaji na mtazamaji, uko na nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia comment. Weka hapo comment au swali lako au na jambo ambalo umejifunza, waweza kuliandika kupitia kwenye video hii, itakaa kwa uzuri zaidi. Na kuna huyu ndugu anasema, je, mwanamke na mume wako wamefunga ndoa, je, ni halali kutoka nje ya ndoa? Nadhani hili ulijibu kwenye lile swali la pale kwanza.
Yes, sio sahihi.
Sawa. Anasema naungana na ya sio sahihi. Huyu anasema naungana na wewe pastor 100%, maana kuoa na kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa. Mimi ni Pascal Maduhu wa Mamba A Junior. Na hapa ilikuwa ni ile swala la watoto, ndoa.
La watoto.
Watu wengi wamekuwa na changamoto, wameanza kuwachukia wenza wao, wanawachukia kwa sababu hawana watoto.
Kwa sababu hawana watoto.
Lakini pia unaweza ukaliwekea msisitizo kwa sababu leo ni siku mpya, mtu anaweza kukutana na video hii asikutane na ile ya kwanza.
Na mimi niseme kwamba unajua, ukifuata maandiko, ukiangalia maandiko, kusudi la Mungu kumpelekea Adamu mwanamke ilikuwa ni companion. Alisema hajaona katika viumbe wote mtu anaofanana naye.
Maana ule upweke.
Yes. Kwa hiyo mwanamke anaenda kwa mwanaume kama companion yake, mshirika wake, best friend wake. Sasa mara pengi tunapoingia kwenye ndoa, kinachofuata siku ya kwanza ni watoto, which is wrong. Nakaa miezi miwili mitatu, hata mimi sawa, miezi miwili mitatu watu wanapiga, vipi mnaendeleaje? Wewe unafikiri hilo swali mnaendeleaje ni la kawaida, kumbe wanataka kujua mkeo mjamzito.
Na kawaida. Wanataka kujua kwamba vipi ameshaanza kula malimao huyo au udongo?
Lakini ukweli mimi na ambao natamani watu wengine wafahamu, ukweli tunaingia kwenye mahusiano, purpose sio watoto. Vinginevyo watoto wengine wangekuwa hawazaliwi huko nje, kwamba wanazaliwa tu kwenye haya mahusiano. Purpose ni companion. Hebu tengeneza hiyo companion iwe very strong, kwa sababu watoto ni zawadi Mungu anaamua kuleta, alafu wale watoto ni watumishi wa Mungu. Kwa pia ni vizuri mnapoingia kwenye mahusiano kukaa kujifunza kutoka kwa mwenzako, kwa sababu mara unapotangulia kuwa na watoto, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mkeo ni mjamzito. Asubuhi asubuhi mnaanza kutofautiana, kwa sababu wewe hujawahi kukaa na mwanamke mjamzito, unaanza kumuona wa ajabu.
Ameweka makucha yake wazi sasa.
Mimi nakumbuka dada yangu, najua hii kilipo ataisikiliza. Nakumbuka dada yangu, mtoto wake wa kwanza, kijana wake, sawa, mimba ya kwanza, alikuwa anamtemea mate mume wake, anatema tema mate, anamtemea mpaka mume wake. Sasa wewe ndio huna experience hiyo, mtakaa kwenye nyumba?
Hawezi.
Ndio anamwambia nenda tu kwa wazazi wako. Ah, mimi sikutaki tena. Kumbe wewe jeuri. Kumbe ni ile physiological change inayoendelea ndani ya mwili wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri kufahamiana, ni vizuri kujifunza, kuna vitu vingi vya kujifunza. Unaona? Kwa hiyo tumia mwaka wa kwanza, tumia miezi kadhaa ya kutosha, wazo la watoto lisipate nafasi kwenye ufahamu wako ili muweze kufahamiana. Unaona, sawa? Mtu mwingine anaweza kusema ah, mimi nilishakuwa na uhusiano na huyu, kwa hiyo saizi ni watoto tu. Ah, hapana, ulikuwa na uhusiano lakini alikuwa kwa wazazi wake. Hamkuwa na uhusiano kwa namna ya kukaa pamoja. Okay, kama mlikaa pamoja basi hilo ni jambo lingine, mmeshafahamiana. Baada ya hapo mwambieni Mungu tunahitaji watoto. Mkiona hakuna majibu, nendeni kwenye check up afya, mkacheki afya zenu, kwa sababu kumekuwa na hii tendency ya wanaume kuwasingizia wake zao kwamba ndio wana matatizo.
Lakini kumbe inawezekana pia hata wao mwenye ya.
Kumbe mwanaume ndio ana matatizo. Hata wewe mwanaume unaweza ukawa na tatizo. Unaona, hizo kesi ziko tu nyingi, medical zipo, hata kiroho zipo pia.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kucheki afya. Ukiona kwenye afya hakuna tatizo, basi naenda kiroho. Ukikosa kiroho, sawa, ambao mimi naamini huwezi kwenda kwenye afya na kwenye kiroho ukakosa, lakini vinginevyo kuwa na utulivu. Ukikosa mote, nikupe hii siri, jitafutie mtoto yatima, kaa naye, mpende kama mtoto wako. Mwishoni mwa siku Mungu atafungua hizo njia.
Wow. Very powerful. Ni kitu kizuri sana. Ushauri, twende tukatafute watoto yatima kama una shida na mtoto lakini kabebe hata mtoto yatima. Ni mtoto.
Yes. Ni mtoto, mpende kama mtoto wako. Nenda tafuta, jua taratibu zote.
Na nimeona watu wengi sana hii tabia ya kuadopt watoto ipo sana nchi za Uingereza, Marekani, wanaenda kwenye vituo vya watoto na anasaini kabisa, nitamhudumia kama mtoto wangu, nitamsomesha, nitamlisha na kile.
Yes. Yes. Yes, yes. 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 Yes.
Na yule mtoto asipohudumiwa akiwa amejitambua, ana haki
Ya kwenda kulalamika.
kwamba sijahudumiwa.
Yes. Na nikwambie nini juu ya jambo hili la watoto. Kinacholeta baraka kwenye maisha yetu ni furaha. Sina mtoto unahuzunika, unajifungia mlango. Sina mtoto una furaha, unajifungulia mlango. Kwa usikae kwenye huzuni, tafuta kitu chochote kile, hata mtoto wa ndugu yako mpende, kaa naye, mpende kama mtoto wako. Mwishoni mwa siku Mungu atakufungulia huo mlango.
Wow. Very powerful. Asante sana. Huyu anasema Pastor, wanaume nao ni tatizo katika ndoa. Ukisema wanawake ndio tatizo, je, mwanaume akosei? Lakini pia Pastor, mwanamke anaweza kukufanyia kila kitu, kila kitu unachotaka, lakini bado mwanaume akatoka nje ya ndoa. Je, huyu mwanaume naye ni wa aina gani? Huyu anaitwa Saa Mumba.
Ya wanaume pia na wenyewe wanaweza kuwa na matatizo. Unajua matatizo yanaanzia wapi? Kwa sababu tunapenda kubeba tabia kutoka kwenye jamii. Tunapenda kubeba tabia.
Na sasa hizi kuna social network, unaona kitu fulani.
Yes. Tunapenda kubeba tabia za wazazi wetu. Unaona? Kwa hiyo sikatai, mwanaume pia anaweza akawa na matatizo na akawa ni chanzo cha migogoro kwenye familia. Kwa mfano kama hivyo kutoka nje, unaona? Lakini kwa mwanamke, chukua hiyo kama changamoto, chukua hiyo kama swali kwamba ni kitu gani natakiwa nifanye niweze kumkalisha huyu mtu kwangu. Kwa sababu gani? Kama aliweza kukufuata wewe, maanake una nguvu kubwa sana ya kumbadilisha.
Nilikutana na mtu mmoja ambaye ninamhifadhi, ambaye yeye na ninahisi yeye ndiye muhanga, ila alitumia mfano wa mtu mwingine. Alizungumza kwamba amekuwa na changamoto, yaani huyo ndugu ana changamoto. Alikuwa mwaminifu kabisa na hakuwa, unajua kuna namna ambavyo tumekuwa tukitafsiri kwamba kuna watu hawakucheza michezo ya ujanani. Lakini sasa huyu hakuwa na hizo tabia na amepita kwenye njia sahihi na kuoa mke kwa njia halali kabisa.
Sawa sawa.
Hapo katikati mara baada ya miaka miwili ya ndoa yao kulikuwa na sintofahamu, wakapishana. Na tuisemeni bahati mbaya, huyu mwanaume akapata nafasi ya kupata mwanamke mwingine ambaye alimpata kisiri, naye alimpata wakiwa safari.
Baada ya hapo, inaonekana huyu mwanaume akaridhishwa sana na kile kilichofanyika nje kuliko kile ambacho huwa anakipata ndani. Kwanza ikawa ni kwamba changamoto, huyu ndugu anatokaje kwenye hiyo changamoto? Kwa sababu kiuhalisia, uhalisia upo, anajua kabisa A is A, B is B.
B is B, yeah.
Lakini pia ili kutengeneza huyu mtu atoke kwenye hicho kifungo, ni nini anatakiwa kufanya?
Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuwaelewa wenzetu, tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuwaelewa wenza wetu. Nitumie hilo neno la wenza. Tunahitaji kuwaelewa wenza wetu kabla hatujafanya maamuzi mengine yasiyofaa, kwa sababu yale maamuzi tunaofanya yasiyofaa ni kwa sababu hatujawaelewa wenza wetu. Wenza wetu ni wazuri, ndio maana Mungu alikupa huyo. Ni mzuri, hana shida yoyote, mpaka unachukua hatua ya kukaa naye, mpaka unachukua hatua ya kuzaa naye watoto, si unaelewa? Ni mzuri, ni mwema, lakini ulipoingia kwenye mahusiano uliappreciate, ulimshukuru Mungu, ama ndio kwanza ulianza kulinganisha na wengine? Kwa sababu ukianza kulinganisha na wengine, ndio hao utakutana nao kwenye mabasi, unaenda Dar es Salaam, unaenda Sumbawanga,
Hapo hapo tayari mnatengeneza ujirani mwema.
jambo ambalo sio sahihi, jambo ambalo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo huyu ndugu, sawa, huyu ndugu ama watu wa namna hiyo, hapana. Bwana anachukia hayo mambo, anasema usimtende hiana mke wa ujana wako.
Wa ujana.
Bwana, yani ukae unajua unatafuta shida na Mungu.
Sawa. Na huyu ndugu ambaye amekuwa na changamoto ya kutoka nje ya ndoa yake, nini ambacho anapaswa kufanya? Maana tumeulizwa swali huku ni mwanaume wa aina gani?
Yes.
Yeah.
Sasa anatoka nje, bado naleta mashauri kwa kina mama, kwa sababu hizo kesi nazijua nyingi sana, na mimi nilishawahi kushauri, sio mtu mmoja, sio watu wawili, wa kina mama. Na nilimwambia tu kwa urahisi yule mtu kwamba nyinyi mlipokutana mlikuwa mnaitanaje? Mlikuwa mnakulaje chakula? Kila mtu alikuwa anakula sahani yake. Akasema tulikuwa tunakula sahani moja, tunakaa pamoja. Si unaelewa? Tulikuwa tunaitana hivi, tunaitana hivi. Leo mnaitanaje? Leo Baba John, Mama John, Mama Abdalla.
Mama Abdalla.
Leo Sweetie, sawa?
Kesho jina lake kabisa.
Leo Sweetie, kesho Kapeti, leo sijui nini. Kwa hiyo mnakuta ile nguvu iliyowaingiza kwenye mahusiano haipo tena, vimeingia vitu vingine. Ama watoto wamepata nafasi, ama inawezekana ndugu wamepata nafasi kwa sababu ya mashauri yao, ama inawezekana mitizamo na elimu na mitandao kwa ujumla wake imepata nafasi. Si unaelewa? Kwa hiyo nikazungumza na yule mama, nikamwambia badili tu, we rudi tu, anza. Mwambie leo hatuli na watoto. Leo tunakula chumbani. Andaa chakula cha tofauti. Leo tunakula chumbani. Kwa sababu ukimwandalia cha kwake chumbani anaweza afikiri umemwekea kitu kingine. Lazima tunakula wote hapa, kama mlivyokuwa mnafanya mwanzo.
Maana mtu anaweza akashtuka, mbona Kenneth ya ajabu sana hii, na ananiandalia chumbani, anataka nifie huku sijui.
Kwa hiyo yule jamaa alivyoanza kutendewa vile, akamuuliza, wewe, haya maarifa nani amekupa? Lazima utaniambia. Kumbe alikuwa the best friend wake ndio alimpa maarifa mke wake.
Okay.
Akasema hapana, hapana. Yeye mshikaji akaanza kusema, sasa bwana, achana bwana, ni achana na maisha yangu. Si unaelewa, achana na maisha yangu.
Ndio, na maisha yangu.
Unaona? Lakini mwanamke alijua iliyo kweli.
Iliyo kweli. Na akaanza kuifanya kweli, akaona.
Ali practice na ikawa halisia. Sio mtu mmoja, sio watu wawili.
Kuna mwingine ilikuwa yeye na mama yake, amini, yes, yeye mwanaume yani na mama yake. Mwanaume huwezi kumwambia kitu kuhusu mama yake.
Kuhusu mama yake.
Hela ikiingia mama yake kwanza.
Mama nimepata buku hapa.
Mama yake kwanza. Kwa hiyo mwanamke ikawa ni machozi. Akaniambia kuna hichi kitu, nikamwambia sikiliza. The best time kudiscuss issues za marriage saa 10, saa 11 alfajiri. Wakati mind imepoa, haina makorokoro.
Poa. Kabla hajampigia simu mama yake manake.
Kabla hajampigia simu mama yake, anamwambia mwamshe, mwamshe mwenzio, mwambie kero zako, mwambie nini ukifurahii, mwambie kwamba huyo mama yako na yeye alianza maisha kama sisi tunavyoanza.
Ehe.
Unaona, tunahitaji kumsaidia. Hata na mimi pia na mama yangu tunahitaji kuwasaidia, lakini tunahitaji kujenga ufalme wetu. Kwa hiyo akakaa akazungumza naye. Mwanaume hakuwa na kitu chochote alichojibu zaidi ya kukaa kimya. Baada ya hapo kila kitu kilichange.
Wow, that's good.
Sio mmoja, sio wawili.
Sawa. Habari ya siku ya leo, anasema maandiko anasema mwanamke bora ni taji ya mwanaume. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, upendo ndio ukamilifu wa Mungu.
Yes.
Asante sana. Anasema
Ngoja niongeze kitu hapo, sawa?
ndio.
Mwanamke bora, sawa, ni taji ya, mimi huwa nasemaga mwanamke ni utukufu wa mume wake.
Ndio. Ya mume wake. Wow.
Yaani mimi nikitoka na mke wangu anasema mke wa fulani, yani hata hawafanani. Si unaelewa? Yaani mwanamke mzuri, angalia anavyopendeza. Nani anapokea utukufu?
Hapo ni mume.
Kwa hiyo mpambe mke wako ni kwa ajili ya utukufu wako. Mfanye mkeo afurahi ni kwa ajili ya utukufu wako.
Wow. That's good. Rachel anasema barikiwa sana. Mume na mke akisimama kwenye nafasi yake hakuna kitu kitaharibika. So tusimame kwenye nafasi zetu katika familia. Rachel Mwaigomole, asante sana, Mungu akubariki sana. Pastor, somo lako limeniingia moyoni. Hivi unasalisha dhehebu gani? Mwakionde kutoka Kyela, Mbeya. Asante sana kutokea hapo. Anasema je, mchungaji, kama mwenzangu ameona kitu kimepungua, kama ananipenda, kwa nini asiniambie ukweli hadi aanze kutoka? Hii ni swali nadhani umelielezea, maelezo yake yamejitosheleza sana huko nyuma.
Yaani
Wow, that's good. Mchungaji, nashukuru kwa mafundisho mazuri. Kuna ndugu yangu okay, ananunua kila kitu ndani, lakini mkewe anamwibia fedha ndani pamoja na ndoa.
Anamwibia mpaka ndoa.
Yani pamoja na ndoa, yani maana yake imeharibika sasa. Huyu anaitwa Siasi kutoka Mbalizi.
Hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida.
Kwamba
Lakini ukifuata kwa makini hapo watu hawajaelewana. Yaani mpaka migogoro inatokea kwa namna hiyo ni kushindwa kumwelewa mwenza wako. Sasa kama anafika mahali anaiba hela, sawa, anapeleka wapi? Hizo kesi nazifahamu, shawahi kukutana nazo.
Mwingine anachukua tu anaenda kula kitimoto. Maisha, yani furaha yake tu kwamba nimetumia hela ya mume wangu kula kitimoto na
Maana yake wewe humtoi out mke wako, unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vya kwa nini anachukua, akichukua anafanyia nini? Inawezekana hiyo ni gepo. Unaona? Hilo ni gepo ambalo wewe mwanaume unatakiwa ulijazilizie. Unaona?
Wow.
Kwa hiyo ni vizuri kuelewana, kufahamiana. Mke wako anapenda nini? Unaona?
Sasa najaribu kuwaza tu kwa sauti ndogo. Leo hii mimi nimefikiri kununua kitu cha maendeleo ndani, kitu ambacho kitatusaidia, whether ni masuala ya ujenzi, whether ni vitu vingine, alafu mtu anachukua anaenda kuuza, anaenda kula chakula. Naona kama ni kupishana kukubwa sana, kwa sababu kweli maono tumepishana, kila mtu anachokifanya, maana ni kweli anakula au atavaa, atapendeza, au atafanya kitu kingine, atagawia mtu, which is good thing, ameonyesha upendo kwa watu, lakini huku mimi nimejeruhika.
Yes. Yes. Yaani ni bado nabaki pale pale. Sawa? Kuna kitu utakuwa hujamuelewa mwenzio. Sawa? Kwa sababu ni kweli mwanaume ni kichwa cha nyumba. Lakini mnapokutana lazima umfahamu mkeo. Kwake yeye vipaumbele vyake ni nini? Kwa sababu tumetoka kwenye malezi tofauti. Tumetoka kwenye familia tofauti.
Tofauti.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaja wewe unasema unataka kujenga nyumba, kumbe mkeo anataka gari.
Mm.
Unaweza ukaja wewe ukasema unapenda gari, tununue gari, kumbe mkeo anataka nyumba, kutegemeana na malezi. Ndio maana wewe la kwako unalotaka lifanyike kwanza, lazima uhakikishe unalielezea kwa namna ambayo mwenzio anaelewa, mnakubaliana.
Mm. Mm.
Otherwise mnaweza kujikuta mna migogoro. Ndio pale sasa ni muhimu pia, sisemi kwamba ndivyo ilivyo, ni muhimu pia kushirikishana. Najua by nature mwanaume ana sacrifice kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mkewe na familia yake, na mwanamke wachache sana wa kutafuta, lakini by their nature sio watu wanao sacrifice kwa ajili ya familia.
Mm.
Ndio maana unakuta mshahara wa mwanamke unakuwa wa mwanamke, wa mwanaume ndio unakuwa wa mwanamke na mwanaume. Unaona?
Mm.
Ni nature, ni kitu kiko ndani. Unaona?
Mm.
Sasa unatakiwa
Kwa maana kwamba chako changu, chako chako.
Kwa hiyo unatakiwa kumuelewa mkeo. Unatakiwa kumuelewa mkeo, na mwanamke anatakiwa kumuelewa mwanaume wake vizuri ili kuepusha migogoro, kwa sababu utandawazi na knowledge, makanisa, kila mmoja anafundisha ya kwake kadri yeye anavyoona amepewa ufunuo, amepewa uelewa.
Mm.
Lakini mwishoni mwa siku ndoa itakuwa ya kwako, sio ya mchungaji wako, sio ya baba yako, sio ya mama yako. Maisha ni ya kwako.
Okay. That's good bwana, tumeona hapo na pastor amekazia kuhusiana na ubinafsi wa cha kwako cha kwangu, changu changu.
Yes. Changu changu, changu chako chako, nasema changu chako changu.
Chako changu, changu changu. Kwa hiyo tutoke kwenye hiyo, maana yake chako kiwe chetu, changu kiwe chetu.
Yes. Yes.
Itakaa vizuri, itakaa vizuri sana.
Familia lazima imove kwa haraka sana.
Yeah. Nashukuru Mungu nipo kwenye mahusiano, nadhani tulisoma nasema miaka 8 na watoto wawili na ujauzito, lakini mwenza wangu hataki tubariki ndoa, lakini tuko sawa na anajali watoto na ugomvi upo tu kwa asilimia ndogo, na anaomba msaada, na huyu nadhani anahitaji msaada private, na tutaweza kuona namna ya kufanya.
Yes. Kwenye hilo ni mshauri tu, nilisema kwa sehemu, lakini ni mshauri tu kwamba yani ilimradi wana furaha, wana amani, sawa?
Mm, mm,
Tusifungwe sana na hicho kitu, kwa sababu ili uweze kuona kinafanyika, sawa, lazima mwenzio akuelewe, lazima mwenzio aelewe hasa maana halisi ya lile jambo ambalo mnataka kuliendea.
mm, mm. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tumelelewa tofauti, unaona, tuna ufahamu wa tofauti.
Mm.
Kwa hiyo asiumie kwa sababu ndoa haijabarikiwa. Wana furaha, wana amani, wazazi walishakubaliana na nyinyi mlisharidhiwa na mkabarikiwa na wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Sehemu kubwa inakuwa imeisha. Sehemu iliyobaki ni ya kawaida sana ambayo unaweza kuifanya wakati wowote.
Sawa. Jamani, mimi nauliza, kwani mkiwa kwenye ndoa mwanamke hashibi? Sijajua concept ya swali kama umelielewa.
Mimi nimelielewa, najua anachokisema, utoshelevu kwenye ndoa.
Mm.
Unaona, utoshelevu. Si kama hashibi, inawezekana hujamshibisha.
Ah, okay.
Ndio kile nilikuwa nasema kufahamiana, kumwelewa mwenzio, kuelewana, kukubaliana.
Mm.
Kwa sababu watu wana tendency ya kusukuma mzigo kwa mwenzake inapokuja kwenye ile eneo la chakula kama chakula.
Mm.
Nadhani naeleweka nikitumia hiyo lugha.
Nimekuelewa. Ah, nimeeleweka vizuri sana.
Unaona? Kwa hiyo yes, wanaelewa.
Hasa watu waliosoma Cuba wanaelewa sana.
Kwa hiyo maana yake nini? Lazima tujue kwamba wote tunawajibika. Watu wengine wanafikiri huo wajibu ni wa mtu mwingine. Ndio maana unawasikia nyakati hizi mtu anasema natafuta mtu mrefu kuliko mimi, natafuta mwenye kifua, natafuta sijui mwenye nini, mwenye muonekano huu, sijui mwenye hivyo. Havitakusaidia, ni kuelewana kwenye hilo eneo, ndio mwishoni mwa siku unaweza ukafikia kwenye ile furaha ambayo Mungu amekuwa ameikusudia.
Okay.
Kwa sababu alikusudia, ni Mungu alikusudia. Kwa hiyo sisi lazima tu take trouble kujifunza na kuelewa.
Kumbe hizi issue za namna gani muonekano na vitu vingine havimati sana,
Vina kitu chochote, ni fikra tu na nafsi Yes, perception, nafsi kuaminishwa kitu ambacho sio halisia.
au ni perception tu. Okay. Mchungaji, unaongea sahihi sana, lakini imekaaje kama mwanaume hanihudumii kwa chochote? Sio kwamba hana kipato na lakini yeye hajui nakula nini, navaa nini. Yaani mwanaume asiyetambua wajibu wake kama baba wa familia anaishi kama mtoto. Tumefanya vikao kanisani, habadiliki. Tumeanzisha biashara, kajibinafsisha. Hela zinapotea, sitambui. Mapenzi ni kwamba ameshakufa na sina hisia naye. Mkigombana ananipiga sana. Na sasa huyu mwanaume nivumilie mpaka lini wakati hana mabadiliko? Na huyu ndugu unaona uko kwenye danger zone.
Huyo anahitaji ushauri kwa ujumla wake, kwa sababu yani furaha yake mwanamke ndio italeta furaha kwenye familia. Kicheko cha mwanamke ndio kicheko cha mume wake. Sasa hapo alipofika mimi namshauri arudi nyuma. Maandiko yanasema tuangalie wapi tulipoanguka, wapi tulijikwaa tukaanguka.
Tulipoanguka.
Ndio kile nakisema, mmekutana mnaitana John, alafu mmeendelea kukaa mnaanza kubadilisha majina. Mmekutana mko vipotable, mnanyanyuana. Tunaona kwenye sherehe za harusi watu wananyanyua wenzao. Unaona, unamnyanyua mke wako. Umeanza kuzaa, umekuwa sio tena kipotable. Ukienda kwa ndugu zako wanakuambia mbona mwanaume anakutesa nini, mbona hata huchanui? Wakati mume wako alikufuata wewe ukiwa portable. Si unaelewa?
Nimekuelewa. Kwa maana kwamba watu wanakutazama kwamba upo portable vile vile, wanahisi unanyanyasika.
Alafu wewe Unanyanyasika wakati kumbe mmeo hivyo ndivyo alivyokupenda. Kwa hiyo ndio maana nasema hebu rudi nyuma, sawa?
Ndio.
Tizama wapi ulikuwa hufanyi sawa sawa. Na kama bado unafanya sawa sawa na vile mlivyoanza kwenye maisha yenu, kama unafanya sawa sawa, basi anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mume.
Wow.
Anza kutamka yale maneno mazuri unayotaka yatokee. Sawa?
Ndio.
Kwamba mume wangu ni mzuri, mume wangu ananipenda, mume wangu yuko hivi, mume wangu ni mtamu, mume wangu. Tamka hayo maneno, tamka hayo maneno, tengeneza hiyo hisia ya uzuri, sio hisia ya ubaya ya kufika mahali umemchoka mtu. Kwa sababu kufika mahali kumchoka mtu ni wewe umetengeneza mawazo, mawazo yakaja maneno, maneno yakaja hisia kubwa sana nyuma yako.
Hisia
Mwishoni mwa siku hamu na mwenzio inakutoweka.
inaondoka kabisa.
Rudi nyuma, tafakari, anza kumshukuru Mungu kwa uzuri wa mume wako, kwa sababu wakati wewe unasema umemchoka, kuna watu huko wako busy wanatafuta, kuna wako wengi.
Wow. Nimeonana na mmoja ya ndugu ambao wao ni katika Kristo Yesu, na mmoja huyu amekaa karibia miaka 13 hajakuwa na ndoa. Hapo kabla alikuwa na ndoa, na kwa bahati mbaya mume wake alifariki, na amekaa karibia miaka 13 bila kuingia kwenye ndoa. Akasema ninaogopa sana saizi kupata mwanaume kwa sababu kuna aina ya viwanaume saizi vimetokea. Sasa anasema kwa hisia mpaka anasema viwanaume.
Viwanaume, kwamba watu sio waaminifu.
Yani kabisa. Lakini anasema ikitokea ninapata mume leo, anasema hata banduka. Yani hata kama akinikwa, yani anasema hata kama angenikwaza kwa kiasi gani, hata kama angekuwa na mapungufu kiasi gani, ila kikubwa nimejua ni mume na ni baba.
Unaona? Maana yake anajua. Yes. Yes.
Abanduki mtu. Na hapo anazungumza mpaka yale mengine unasema huyu ni amedhamiria.
Huyo anajua siri. Huyo anaijua siri.
Hata asije akaua mtoto wa watu.
Huyo anaijua siri. Huyo anaijua siri. Na ndivyo inavyotakiwa.
Sawa, huyu anasema anabarikiwa na somo, mtumishi, Mungu akubariki. Asante sana. Somo ni nzuri, Mungu akubariki pia, tunashukuru. Lakini pia anasema huyu anasema mimi na mume wangu hatuna maelewano mazuri. Furaha yetu ni mpaka wageni waje, tunaongea, tunacheka, wakitoka tu wageni anabadilika muda wote. Yaani ni kununa tu na sijui shida ni nini.
Ni rahisi kujua shida ni nini. Ni rahisi.
Kinachomfanya acheke wakati wa wageni ni nini?
Kuna anajaribu sio kupretend, kuleta heshima.
Kupretend.
Sawa? Maana yake anataka mambo yao ndani yasijulikane na mtu mwingine. Hiyo tu ni dalili kwamba mwanaume anampenda mke wake. Hataki mgogoro, shida iliyoko, mapungufu yaliyoko, watu wengine wajue. Ndio maana wageni wakija mnacheka vizuri. Wakitoka amerudi kwenye hali yake, manake kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Kwa hiyo swali lilivyo sawa ni sawa na yule mwingine niliyosema kwamba hebu rudi katika safari yenu ya kukutana kwenu, uangalie wapi pamepungua. Kwa sababu siku ile nilisema kwamba watu wengi ndoa zina change kwa sababu ya watoto. Ndoa zina change, hali za uchumi zinapobadilika zinaweza zikapanda ama zikashuka. Watu wengi ndoa, mahusiano ndani yana change. Unaona, wengine ndugu, sawa, na marafiki wanapopata nafasi kwenye ndoa, mnapowafungulia milango na kuanza kupokea maneno yao, siku zote kunaweza kukawa na mabadiliko kwenye ndoa. Kwa kuna vitu inawezekana vimeingia ambavyo wewe mwanamke unavifanya ambavyo mume wako afurahii. Hana namna nyingine ya kuonyesha zaidi ya kununa, kama ambavyo wanawake wakikosewa wanaonyesha kununa. Kwa hiyo yeye kwake badala ya kukupiga anaamua tu kununa. Unaona? Kwa hiyo tafuta shida iko wapi?
Okay.
Tafuta.
Sawa.
Rudi, tengeneza chakula, kaa chumbani, weka, tengeneza ladha ya tofauti. Si unaelewa?
Naelewa.
Tengeneza kitu cha tofauti, fanya kitu cha tofauti. Kuna vitu vingine of course hatuwezi kuongea kwenye media namna hii. Lakini kuna vitu vingi tu vinakuwa vinapungua ama kwa kina baba ama kwa kina mama.
Kwa unatakiwa kuwa tofauti.
Unaona? Yes, unatakiwa kwa sababu mume wako
Na wengine nahisi hofu yao kubwa ni kwamba akileta utofauti ataulizwa umejifunzia wapi?
sawa, utaulizwa, si kwa sababu unafanya kwa huruka. Kwa sababu nakumbuka story moja, sio story, yani hata saizi hiyo picha imenijia siku nyingi tu mtaani huko Dar es Salaam. Mama yule alikuwa wa saluni. Kapata story zake zikamuingia.
Alipata stori za
Story, wanawake wanapiga story, story, story. Akazibeba kama zilivyo. Akaenda nazo nyumbani, akaanza kumwambia mume wake, tufanye hivi. Unajua tukifanya hivi inakuwa hivi, tukifanya hivi. Mwanamume akasema, we, hizi habari hizi umezitoa wapi?
Umejifunzia wapi?
Umejifunzia wapi? Nani amekutuma? Kwa hiyo ikawa ni vibao. Kwa sababu badala ya kutafuta kutengeneza polepole ama kuzintroduce polepole, akazileta ghafla.
Taratibu.
Mwanaume lazima akushangae, ama hata kama ni mwanamke lazima atakushangaa. Kwa kitu chochote, sawa? Mimi huwa na wakati mwingine nanunuaga vitabu, sawa? Nikijua watu fulani wanaoana, sawa? Nanunuaga vitabu, hiyo ndio zinakuaga zawadi zangu za kwenye ndoa. Kabla hamjafanya kitu chochote, mwanze kusoma ukurasa fulani. Nawaambia kabisa. Lakini wale walioko kwenye marriage, nikiwapa hicho kitabu na waambia nenda straight kwenye hili eneo. Kwenye hii chapter, soma ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako. Someni wote kwa pamoja, mdiscuss. Unaona? Na mambo mengine mengi tu nawaambia kwamba muwe hivi, muwe hivi, muwe hivi.
Ndio.
Baada hapo anasema, isee, nakushukuru, nakushukuru. Nakushukuru, umeniponya, umeniokoa, umenisaidia. Unaona?
Changamoto kwenye mahusiano ni kubwa sana na mengine tunashindwa kuyazungumza. Asante sana. Na huyu anasema anasomeka kama Fesito Helman Kipenda kutoka Rukwa, Sumbawanga, kijiji cha Maleza. Nawashukuru kwa ushauri mzuri mliotupatia, asante na mubarikiwe sana. Israel Shintwa kwa Tunduma Songwe, mchungaji, Mungu akupe mafunuo mengi zaidi. Nashukuru sana kwa mafundisho mazuri, huyo mchungaji abarikiwe. Jefa Kibona, niko Mbeya Iwambi, Mungu akubariki sana. Lakini pia naomba kuuliza, mke kama hapatani na wazazi wake, je, anaweza kumheshimu mume wake?
Hiyo ni shida. Bado tunarudi pale pale, lazima tukubali kukaa kwenye tabia za Mungu.
Tukikaa kwenye tabia za Mungu, tutaishi kwa amani na ndugu zetu, tutaishi kwa amani na majirani zetu, tutaishi kwa amani ndani ya nyumba zetu. Kwa sababu kinacho determine amani ni tabia za Mungu kwenye maisha yetu, ambayo namba moja ni upendo.
Sawa.
Kujitambua sehemu ya roho iliyoko kwa mwenzio, kwa ndugu zako, kwa watu wengine, ndio roho ile ile iliyoko ndani. Huu mwili usikuvuruge. Ufahamu, elimu, uelewa, dini, kanisa unalosali lisikuvuruge. Ukae unajua wewe roho yako inafanana na roho za wanadamu wengine wote, maana ni pumzi ya uhai wa Mungu ndani yako.
Moja ya vitu ambavyo wakati unafundisha ulifundisha kwamba mimi nimependa, wazazi wameridhia. Lakini najaribu kuwaza vipi kama mzazi mmojawapo au hawakupenda uoe huyo ndugu, lakini ni kwa sababu walifurahia tu umewapelekea kwa heshima, waliogopa kubishana na wewe. Lakini kuna mtu ambaye walimtazamia walau ndo angeingia kwenye hiyo ndoa, na tayari umeingia kwenye ndoa, mna amani, mna furaha, lakini bado shida ipo kwa wazazi.
Hilo ni tatizo na wale ambao hawajaingia kwenye mahusiano, Mungu awasaidie, kwa sababu tunahitaji hekima. Na yote haya yanatokea kwa sababu ya malezi. Sawa? Yote yanatokea kwa sababu ya nini? Ya malezi.
Malezi.
Kwa sehemu wazazi wanaweza wasio wanaelewa, kwa sehemu watoto nao wanaweza wasiwe wanaelewa.
Wanaelewa.
Ni uhuru wa kwangu mimi kama kijana kuchagua mtu ninampenda, lakini pia ni hekima kutoka kwa wazazi kukuambia anafaa ama hafai. Wanauelewa, wana jicho la ziada.
Wow.
Naona.
Very good. Sawa, mchungaji, hapo nimekuelewa. Tafadhali naomba uwaambie wajifunze kwenye ndoa zao. Naitwa Hassan kutoka Lupa Tinga Tinga. Mungu akubariki sana. Asante sana Hassan. Lakini pia sema na mimi ni mimi Imani Mwasambili kutoka Mbeya Nzovwe, niliyebahatika kuoa mke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Namuomba Mungu anilinde nisikutane na majanga. Asante. Hii imekaa vizuri sana.
Endelea kumtunza tu, simama kwenye nafasi yako.
Of course, kitu kizuri.
Simama kwenye nafasi yako.
Naomba ushauri, hivi kama mke hataki kusali dini ninayosali nifanyeje? Mimi naitwa Dennis, niko hapa Msia. Bila shaka ni Msia ya Mbozi hii.
Dini, dini, dini. Jamani, tusivurugwe na dini, tusivurugwe na imani zetu. Kwa sababu wewe kama umechagua kuwa kwenye hiyo imani, sawa, usichanganye na mahusiano. Ndoa inabaki kuwa ndoa, imani inabaki kuwa imani.
Imani.
Kumbuka kwamba mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa.
Kuolewa.
Kwa lugha ya kirahisi, katika ulimwengu wa roho hakuna hivyo vitu.
Kule ni kuimba tu.
Unaona?
Okay.
Hivi vitu ni katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndoa ni ya mwilini.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo tusichanganye. Kama unampenda, haamini kama unavyoamini wewe, isiwe tatizo. Kwa sababu maandiko pia yametuelekeza. Ila wewe ambaye unaamini, ukiwa na mwenendo mzuri, mwenzio atavutwa na huo mwenendo, ataifuata imani yako.
Okay.
Ndio maandiko yanavyotuambia kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12.
Okay. Yes, that's good. Sawa. Nimejifunza sana kutoka kwako mtumishi, umenibariki. Na okay, huyu anaitwa Baraka na mke wake anaitwa Agneta. Asante sana kutokea hapo. Anasema huyu utakuta mimi na mke wangu tunakosana tu, familia yake kumtetea. Na huyu anaitwa Saidi na anasema sisi tumeokoka vizuri, lakini mimi niliyeoa ananipenda sana. Okay. Changamoto nadhani ya huyu ndugu anasema kwamba wakikosana huwa wanashirikisha wazazi, lakini pia familia inakuwa upande, yani lazima, haijalishi ameharibu au hajaharibu.
Wakikosana. Hilo ni kosa kubwa sana. Wakikosana wasameheane, ndio maandiko yanavyotuongoza.
Wow.
Wao, yani msitoe habari za nyumba yenu kwa watu wengine, kwa wazazi wenu, na watakuwa wanapekua pekua mara kwa mara. Lakini pia kuna wale wanaoitwaga mabestimani, na wenyewe si ndio wanakuwa washauri wenu namba moja hata kabla hamjaenda kwa mapastors.
Yes, yes, yes.
Unaona, hata na wao msiuze habari zenu. Unaona, msiuze habari zenu.
Ni kweli kabisa. Sawa.
Kwa hiyo wazazi muache watoto wamalize migogoro yao wenyewe, vinginevyo
Wakishindwa huko labda ndipo mnaruhusiwa kuingilia.
yes. Lakini tunachotakiwa sisi ni kuwashauri mwenendo mzuri.
na namna nzuri ya kuishi na mme wako na mke wako. Lakini kwa habari za magomvi yao na matofauti yao,
Okay.
waachieni watatue wenyewe.
Mchungaji, asante kwa mafundisho yako, nimejifunza kitu. Mungu awe nanyi hapo. Amina, asante sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary kutoka Igoma. Mchungaji, kuna wanaume ni wanatamaa tu, wakiona tu mwanamke labda ni mzuri tofauti na mke wake, hapo inakuwa ni haki yake au wanakosea. Lakini pia anasema okay, wengi wanaiga kutoka kwa baba zao, kwa sababu baba alikuwa na wake wangapi na
Exactly. Wanaiga kutoka kwa baba zao, wanaiga kutoka kwenye jamii, marafiki zao, companion zao, wengine wanaingia kwenye hayo mahusiano yasiyo sawasawa kwa sababu ya watu wanaowazunguka.
jamii. Wow.
Tunachotakiwa kama wanandoa, kama umeoa, hebu mtizame mkeo kwa uzuri. Mwambie mke wangu mzuri, mwambie mke wangu hakuna kama wewe, mwambie msifu. Kwa sababu wewe usipomsifia mke wako, mwishoni mwa siku jicho lako litaona kwa urahisi watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo tujifunze kuwa appreciate wake zetu. Haijalishi wakoje, mwambie huyo ndio mama wa watoto. Na juzi juzi tukawa tunaangalia clip moja ya Barack Obama anamwelezea mke wake
Okay.
kwa namna ambayo unapenda na unaona kabisa mwanaume machozi yanamtoka.
Mm.
Anasema yani, umekuwa si tu mama wa watoto wangu, mke wangu si tu mama wa watoto wangu, lakini umekuwa rafiki yangu mzuri sana, a best companion, best friend.
Mm.
Sasa tusipokuwa na tabia ya kuappreciate, yani kuwatambua na kutambua nafasi za wenza wetu waziwazi, hata katikati ya mikusanyiko,
Mm. Mm.
tutaishia kuwatizama wengine.
Kwa ni muhimu kuwasifia, kuwa appreciate.
Ni muhimu kuwasifia, kuappreciate.
Okay.
Maana ukisema kuwasifia maana yake ule muonekano, kuappreciate friendship, kuappreciate kwa kile wanachokifanya.
Mm. Kutambua mchango wao.
Yes, kutambua mchango wao.
Wow. That's good. Huyu anasema anaitwa Oscar Mgala, anatokea kijiji cha Ilembo. Napenda kuuliza swali. Kwa nini mwanaume ukiwa na watoto wa kike au wa kiume watupu anatoka ndani ya ndoa? Sasa hivi kutoka si ni nje. Si, lakini concept ni kwamba kumekuwa na tendency ya baadhi ya wanaume kwamba huwa wanatoka kwenye ndoa zao mara baada ya kuona kuna uzao wa aina moja, aidha ni watoto wa kike tu au watoto wa kiume tu.
Anaenda nje. Ngoja niseme hili. Kwanza tunatakiwa tuelewe, sawa, kwamba ni Mungu ndio anaachilia hiyo pumzi ya uhai.
Mm.
Na Mungu ndio anaamuru mwili gani utengenezwe ndani ya tumbo la mama. Ni Mungu, hatuamui sisi.
Mm.
Lakini sayansi pia inaweza kutusaidia kutambua ziko tarehe,
Mm.
sawa, kwa kina mama, kwa sababu wakina mama wao wana possibility ya kutoa wa kike ama wa kiume.
Ndio. Wa kiume, yes, kutokana na namna wao walivyo.
Kwa hiyo wewe mwanaume unatakiwa uwe na huo uelewa na huo ufahamu na kutambua hizo siku.
Mm.
It's just science, ufahamu ambao Mungu ameuachilia kwa wanadamu, na hivyo vitu vimeelezwa.
Mm.
So, kwa hiyo wewe badala ya kwenda kuhangaika nje, nenda na hizo kalenda.
Mm. Hangaika ukiwa ndani, hangaika na kalenda yako.
Mwishoni mwa siku. Mwishoni mwa siku unajua kuna kitu kimoja mimi nishawahi kukisema na ilikuwa ni utafiti wangu, nashukuru Mungu, Mungu akanipa andiko.
Mm. Mm.
Watoto wanazaliwa wanafanana na mtu mmoja.
Mm.
Wanafanana na mwanaume au wanafanana na mwanamke.
Okay.
Na Mungu akanipa andiko, nadhani kwenye kitabu cha Mwanzo, I don't know, sura ya 31, 32, something like that, kama sikosei.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa pale Labani alivyokubaliana na Yakobo kwamba mshahara wako utakuwa huu, kondoo ama wanyama wenye marakaraka, manini, madoadoa na nini na nini.
Mm. Mm. Madoadoa, mistari, milia milia, yes.
Sasa Mungu alikuwa amemfunulia hilo jambo.
Mm.
Sasa Yakobo alichokifanya, akaenda kutengeneza
Plani ile.
mti,
Mm.
mti ambao aliutengeneza, ambao wanyama wanapokunywa maji, wanapopandana, wanauangalia ule mti, alafu wanazaliwa vile vile sawa sawa na muonekano wa ule mti. Mwenye kuelewa Anaweza akawa amenielewa naeleza nini.
Ah. Nimekuelewa vizuri. Kwa it's about what you see.
Sasa wewe tarehe zenu zimefika, umefumba macho hivi, unategemea nini?
Sawa. Wapendwa katika Bwana, mimi namuunga mkono asilimia zote mchungaji. Kiukweli wanawake ni chanzo kikubwa cha ndoa kutengana na kuleta vurugu, maana naamini hakuna mwanaume msumbufu kwa mwanamke aliye mtulivu ndani, na mwanamke akiwa mbunifu kwa mume wake kujua anataka nini, basi ndoa iko na amani. Asante sana.
Yes.
Mimi ni na mke wa ndoa, tumetengana mwaka wa 3 sasa, hatujagombana wala sijamtukana.
Oh.
Anadai amechoka kuishi nyumba ya kupanga, kahamia kwenye nyumba anadai ya mama yake, kumbe kajenga yeye mwenyewe na alinidanganya.
Aha. Kajenga yeye mwenyewe.
Sasa nifanyeje? Mimi niligoma kwenda kuishi kwenye nyumba hiyo. Sasa sijui hapa nataka msaada wa namna ya kurudi kwenye hiyo nyumba.
Of course huyu anahitaji mashauri, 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 mashauri. Kwanza anatakiwa asamehe. Anatakiwa asamehe. Hapo lazima patakuwa na hitilafu ya kiuchumi.
Huenda labda mapato yalikuwa haya, yakiweka wazi na kuna upotevu
Mapato yatakuwa yalikuwa kwa mwanamke. Na mwanamke alipoingia kwenye ndoa, ndugu alikuwa na nafasi kubwa sana. Upande wa mwanamke ndugu alikuwa na nafasi kubwa sana sana, ambayo wakati mwingine sisi wanaume,
kubwa sana. Hapa manake anayezungumza ni mwanaume.
huyo ni mwanaume,
Huyu ni mwanaume, manake yeye ndo mke wake ndo amejenga nyumba, ila alionyesha kama ni nyumba ya ndugu.
yes, naona. Kwa sababu nishasikia hizo kesi za watu wamepanga kwenye nyumba, kumbe ni nyumba ya mwanamke
Lakini unalipa kodi kwa mama mwenye nyumba humo ndani.
ambaye ni mke wako. Maana yake nini hapo? Economically mwanamke alikuwa yuko strong. Ndio kile tunasema mwanamke akiwa uchumi wake ukiwa mzuri, sawa na we mwanaume uchumi sio mzuri, siku zote kutakuwa na hiyo shida, unless kama huyo mwanamke anajitambua kwamba huyu na mimi ndio naanza familia yangu, naanza ukoo wangu, naanza uzao wangu. Lakini ndugu akipata nafasi wataanza kukuingizia vitu ambavyo utamdharau mwenzako, ambayo ni shida.
Nilipata nafasi ya kusafiri mwanzoni mwa wiki hii, na nilienda mahali nikakutana na story watu wakizungumza. Ni mahali ni kijiwe kizuri tu kwa ajili ya kupata vinywaji, pana kivuli kizuri. Yes. Na mara baada ya hapo kuna binti mdogo alipita, wakaanza kumzungumzia kwamba huyu binti usimuone hivi, amejenga nyumba nzuri sana, japokuwa hana mume na anaishi mwenyewe. Sasa mjadala ukaanza. Mimi nimekaa na wasikiliza ni kwa muda mrefu sana wanabishana. Ikiwa wewe ndo amekupenda, anataka, au wewe umempenda, anataka mkaishi kwenye hiyo nyumba, utaenda? Mgongano ukaanza. Mwingine anasema mimi siwezi kuishi kwa mwanamke. Yaani ni bora hiyo nyumba, mimi nitoke tukapange, tukaanze maisha pamoja, kwa sababu yale ni ile ni nguvu aliyoitafuta yeye.
Ndio hicho mimi nimekuwa nikikisema mara kwa mara, tunachanganya vitu. Mahusiano yetu hayana sehemu na uchumi wetu, hayana sehemu na ndugu zetu, hayana sehemu na dini zetu ama imani zetu. Mahusiano yetu yanabaki kuwa mahusiano yetu. Kwa hiyo kama mke amekupenda, kama wewe umempenda, kama mmekubaliana, kuna shida gani kulala kwenye hiyo nyumba? Ila jamii na mitizamo ya namna hiyo ndio inaleta shida kwenye jamii na kwenye mahusiano. Kwa sababu kuna tofauti gani na kwenda kupanga alafu mwanamke akawa analipa kodi?
Na sasa huko haionekani, kuna namna tu, kuna namna yani anafanya namna yani
Unaona? Kwa sababu tuko tofauti. Mwanamke anaweza akawa amezaliwa familia ya wafanyabiashara, kwa asili ni mtafutaji. Wewe umezaliwa familia ya wasomi, kwa asili wewe ni msomi tu, hauna ile neema.
ile nature ya biashara
Unategemea nini? Mwanamke ndio ataleta ustawi wa kifedha, yes, kwenye familia.
ndo producer wa mkubwa wa hiyo kitu.
Kwa hiyo mnachotakiwa ni makubaliano na namna ya kukaa sawa sawa. Kazi zetu, pesa zetu, uchumi wetu hauna uhusiano wowote ule. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu wengi sana, mabinti sawa, wanaosema nataka msomi, nataka wa kabila fulani.
Nataka mrefu, nataka sijui wa namna fulani. Hivyo havina uhusiano.
Japokuwa sasa nimeona wengi wengi sana vijana wadogo ambao wamekusudia kabisa kuingia kwenye mahusiano, wanaangalia sana mwanamke aliye na kazi, aidha kwanza labda ameajiriwa au ameshamaliza, wanatafuta yule mtu ambaye ana uwalakini, anaweza kujihudumia mwenyewe kwanza, ili pia nao wahudumiwe.
Wanatafuta hatari ambayo hawakuwahi kuifikiria. Ni vizuri kuwa na mwanamke mwenye kazi. Sawa? Ni vizuri kumpata mwanamke ambaye tayari ana kazi. Ni vizuri kiuchumi iweze kuwasaidia, lakini havina uhusiano na mapenzi yenu.
Mmoja ya watu ambao nimewahi wasikia walizungumza sana kwenye hili eneo kwamba hata ikiwa vipi, hakikisha mwanamke hakuzidi kipato. Hata kama umeenda kwenye familia mwanamke ndo ana kila kitu, mwanamume inatakiwa zichaji, yani akili ziwepo za kutosha, uhakikishe unaweza, hata kama atakuazima ni fedha, ni mke wako, lakini fanya kila namna uizalishe hiyo pesa, lakini ifike mahali uwe na uchumi mkubwa kuliko yeye. Kuna ukweli?
Watu wanaongea hivyo na mambo hayo yashaingia kwenye fikra za watu. Sawa?
Okay.
Watu wanaongea hivyo na mambo hayo yashaingia kwenye fikra za watu kwamba mwanaume lazima uwe na hela, na kuwatoa kwenye hilo eneo inaweza ikawa ngumu.
Kwenye fikra za watu. Inahitaji neema ya Mungu kwa kweli.
Na ndio maana unaona na wanawake wanafanya bidii wawe na hela, kwa sababu na sisi pia tukiwa na hela fikra zetu wakati mwingine zinaharibika.
Okay.
Lakini mahusiano yanabaki kuwa mahusiano. Uchumi unakuwa kwa ajili ya familia. Mlango umeanzia wapi? Umetokea wapi? Biblia inatuambia mwanamke mwema na nani anaweza kumpata? Anasema yes, yes, kwamba anafanya kazi kwa mikono yake, anapelekea heshima, yes, anapelekea heshima kwa mume wake.
Mke mwema nani awezaye kumuona? Yeye maana ni mali adimu ya kwa mikono yake. Mwanamke wa mithali yeah. Hununua fedha, hununua kiwanja kwa fedha mikono yake, yes, lakini hutoa mishahara wa watu wa nyumbani mwake.
Yes, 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 yes. Unaona? Sasa wewe ukisema kwamba wewe ndio uwe na hela, tunachosema wewe tunatakiwa familia.
Kumbe nature ya Biblia maana yake mwanamke ndio anatakiwa provide.
Ndio maana maandiko yanasema sawa, apataye mke amepata kitu chema, naye ataona kibali mbele za Bwana.
Chema.
Kwa hiyo kumbe uchangamfu mwingi wa kiuchumi watu wengi unaanzia wanapopata wenza wao walio sahihi. Unaona? Kwa hiyo tutoke kwenye
Kuna wanaume hawajishughulishi pasta, na wako kanisani, yani muda wote anakaa la ba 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 ba, alafu yani mke ndo anapambana.
mke ndio ana fight. Hayo wakati mwingine hizo
Kafungua duka, mke yuko huko anauza, anarudi saa 2 usiku. Alafu pia imepelekea sasa hata uwezi ukauliza mwanamke alikuwa kazini huko, alikuwa kwenye biashara, anarudi saa 4 usiku, huwezi kuuliza kwa sababu ndiye anayetoa fedha.
sasa wewe umekaa kwenye raba baba baba, akili ishauzwa, ushaiuza, unategemea nini?
Tunaona kama si msingi bora sana pia.
Kuna kitu inawezekana hakieleweki kivile tunavyofikiri.
Msingi uko wapi?
Kuna kitu inawezekana tukielewi. Yaani imani inabaki kuwa imani, sawa?
Mahusiano.
Mahusiano yanabaki kuwa mahusiano. Tusitafute pa kukwepea. Mahusiano yanabaki kuwa mahusiano, hela inabaki kuwa hela. Tusitafute pa kufanya nini? Pa kukwepea.
Pa kukwepea. Sawa. Anasema mimi nahitaji ushauri, mwanaume ukionyesha upendo wa kweli lakini anithamini, shida ni nini pastor? Wewe unaitwa Irene kutoka Sumbawanga, anasema mwanaume anaweza akatoka nje lakini anakuwa ana wivu kwa mke wake wakati mke wake anaumia, mume wake akitoka nje. Kwa maana kwamba hii fanya wewe ni kosa, nikifanya mimi sio kosa.
Sasa hilo ni tatizo, hawajaelewana. Shughulika, mwanamke ashughulike kwa nini mwanamume wake anatoka nje. Shughulika kwenye hilo eneo. Inawezekana kuna kitu kimepungua. Wanaume wako very sensitive na vitu vidogo vidogo sana. Kuna kitu kinaweza kikawa kimepungua. Ndio kile nakisema kwamba rudi, angalia pale mlipokutana, mlianzaje mpaka wewe ukaweza kumvuta akaja kwako, akaja kulipa mahari, Akakutoa kwako mkaanza kukaa pamoja, ni kitu gani hicho kilimvuta?
Kilichofanya ipo au ilishaondoka?
Je, bado ile nguvu ipo ama ilishaondoka ama kuna kitu kimebadilika? Kwa sababu kadri tunavyoenda kuna vitu kuna changes zinatokea, lakini lazima tuone namna gani tunaweza kuchukuliana. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, watoto wanapoingia kwenye familia, mama ana concentrate na watoto, sio na mume wake tena. Wakati watoto ni wageni tu na wapitaji kwenye familia yenu. Unawaacha, unaanza kushughulika na watoto kuliko unavyoshughulika na mume wako. Lenyewe ni tatizo. Kwa hiyo angalia wapi pamepungua. Lakini kwa huyo mwanaume sio ustaarabu, sio busara kutoka nje. Lakini pia ni uchafu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu.
Very powerful.
Unapofanya dhambi ya uzinzi, unafanya juu ya mwili wako. Na juu ya mwili wako, na kwa sababu ni nyumba ya Mungu, kumbuka Mungu atakuja kukuuliza siku moja.
Asante sana Pastor kwa mahubiri yako yamenibariki na kutakia siku njema. Angel kutoka Soweto. Lakini anasema shalom mtumishi wa Mungu, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama Mungu hajawapa zawadi hiyo, basi mshukuruni kwa yote ili muwe na amani. Anaitwa Helen anasema kipindi ni kizuri sana, ndoa ni huduma, inahitaji kujitoa kwa hali na mali.
Hallelujah.
Kikubwa hapo ni upendo tu, maana upendo hauhesabu mabaya.
Yes, yes.
Wanawake wengi wanapenda kununa, sijajua saikolojia ikoje hapo.
Na shukuru Mungu nilivyotoka kwenye kipindi, mama mmoja alinipigia akaniambia kwamba mume wangu anatoka nje, mimi ninajua anatoka nje na yeye anajua kwamba mimi najua, lakini mimi nikinuna mimi nageuka kuwa tatizo, wakati mimi najua yeye amekosea. Nikamwambia no, wewe hupaswi kununa, wewe unatakiwa kutafuta dawa ya kwa nini anatoka nje, na akitoka nje inawezekana kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo nikaanza kumuelezea, baadaye akasema oh, sawa sawa.
Wow. That's good.
Wewe ukiendelea kununa, yeye ataenda kwa wale wanaocheka nje, si umenuna?
That's good.
Na yeye anatafuta furaha ndani.
Unatoa fursa.
Yeye anataka furaha, anataka kicheko ndani ya nyumba.
Ni kweli kuna na nilikuwa najaribu kuwaza, yani katika hali ya kawaida kuna watu ikifika jioni wao ndo wanajipaka mapoda watoke wanaenda, alafu wewe kupaka poda kwako hakupaka poda ni mpaka unapotoka kwenda msibani, kwenda kanisani.
Wewe umenuna, unategemea nini? Atatoka nje.
Kiasi kwamba
Kwamba wale wanawake wengine jioni ikifika wanapaka poda, wanaenda kutafuta watu walioumizwa ndani.
wanapaka poda ndo wanapaka poda wanaenda kutafuta
Wewe uko ndani.
Na huko wanachoenda kukifanya si kigeni, anatumia fedha ya yule yule mtu, ila anachokifanya ni kumfungulia na kumwambia kunywa, ongeza.
Yes.
Lakini wewe huku umejigubika, kanga zinasema yote ni maisha.
Hakuna. Kwa sababu mwanamke sawa.
Kuna moja niona clip inaonyesha ni mwanamke amevaa haya tunahitaji nguo hizi ambazo ni suruali lakini na mikanda. Kuna lugha ya Kinyakyusa anasema nyela mumo. Sasa mwanamke amevaa vile, anasema unategemea mwanamke kama huyu ni kama anafanya kazi kiwanda cha simenti, ila ndio mke wako yuko ndani.
Sasa nataka niseme nini kwenye hilo, sawa?
Yeah.
Mwanamke kama mwanamke, sawa? Mwanamke ni ushauri wangu tu, mwanamke. Jua saa mume wako anarudi, mpokee. Fanya kile, naongea tu kwa faida. Fanya kile ambacho, sawa, yule wa nje anakifanya ambacho wewe hukifanyi ndani. Kwa sababu wewe wa nje kuna kitu anakifanya ambacho wewe huku ndani hukifanyi. Anapoenda anamkuta amejiremba. Akija nyumbani anakukuta umevaa manguo yako, umejaa michicha, umejaa mafuta ya jikoni, unanukia moshi, unanukia mafuta ya kula, unaona?
Moshi haunuki mtumishi, moshi unanuka.
Kwa hiyo anafika mahali unaona anatafuta kujitenga, unaona anatafuta kushika simu, kwa sababu hakuna kitu kinachovutia kwako. Wakati mwanzoni mlipokutana ulikuwa unajiremba. Umeanza kupata watoto, ujirembi tena.
Mapema kabisa.
Umeshika umeweka mtoto wako begani. Wakati mume wako ndo amekuja, weka mtoto pembeni, mpokee mmeo. Unaona?
Yeah.
Hiyo ndio dawa, hiyo ndio suluhisho.
Wow, Mungu akubariki sana mchungaji, asante kwa kutuelimisha. Mimi sijaoa ila kipindi nimekielewa sana. Anaitwa Livingstone Lauden kutoka Makongorosi, asante sana Pastor. Uchumi umekuwa ni tatizo kwa kila familia. Lakini pia huyu anasema Pastor, naomba namba yako. Okay, sawa, asante sana, tutampatia huyu.
Lakini pia tuseme asante kwa leo, na natamani tutamatishia, maana tumekuwa na wakati mrefu sana.
Sawa.
Yes, wakati mwingine Mungu akitupa neema tutarejea tena kuwa na kipindi kama hiki tuweze kujadili.
Yes.
Yawezekana pia yasiwe maswali, lakini tukawa na kipindi kipana kuhusiana na mahusiano au jambo lingine linalofanania kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini Pastor, kutamatisha eneo hili, tumesikia vilio vingi, na baada ya kutoka kipindi siku ya Jumapili, nina ndugu ambaye nimesoma naye chuo. Yeye amesoma focus nyingine kabisa tu, ila tulikuwa mwaka mmoja mpaka tumemaliza pamoja. Alikuwa akilalamika juu ya mahusiano, na yeye ni jinsia K, kwa maana kwamba alipata mtoto mapema, lakini pia mapema yake kabla hajaingia kwenye ndoa, lakini pia tangu pale hataki kabisa habari za wanaume.
Okay. Kabla hajaingia kwenye kwenye ndoa. Yes, yeah.
Na hata urafiki wa mimi na yeye mara nyingi huwa tunaongea, yani hatujaizungumzia mahusiano kwa mara ya kwanza tunazungumzia mahusiano mara baada ya kusikia kipindi. Mara zote tutazungumzia biashara, kazi, biashara, kazi, atakwambia hongera na huduma. Sasa kumbe huyu mtu kidonda kinamna ndani.
Yes.
Sasa ni nini? Naona pia kuna vilio vingi, kuna watu ambao wameingia, wamejaribu, wamerudi, yani kama wameona moto and then hawataki.
Alafu amehitimisha.
Wameshahitimisha na wanaona, wanasema ninyi wanaume ni viumbe tofauti kabisa.
Tena tunarudi kwenye ule msingi wetu, tunahitaji kufahamiana, tunahitaji kuwafahamu wenza wetu hata kabla hatujaanza kuishi nao, kwa maana ya kuelewa wanaume.
Okay.
Elimu saizi iko nyingi tu kwenye mitandao, yaani mfahamu tu mwanaume au
Za kupata elimu sahihi, maana huko pia kuna wengine wanasema mwache. Mwingine nimeona kuna wengine wanafundisha wanasema unapokuwa na kidumu hakikisha una vidumu vitatu. Sasa hivi vidumu unavyovizungumzia ni hivi vinavyovielewa au kuna vingine?
Hapana. Yaani iko hivi, muelewe mwanaume alafu muelewe mtu anaoitwa mume, kwa sababu mwanaume sio maana yake mume.
Yeah.
Kuna karakta ya mume, kuna karakta ya mwanaume ambayo hiyo ni general. Sawa? Karakta ya mume wa mtu iko tofauti kutegemeana na ana mke wa namna gani.
Iko tofauti.
Unaona? Kwa mimi nikiwa na mke ambaye najua ni huruka yake ni biashara, ni hela, sina namna, lazima nitafute hela. Lazima niwe kwenye biashara, lazima tuende tumove pamoja. Nimeoa mwanamke ni mlokole mnyenyekevu, sawa? Lazima niende, yani nitizame ile huruka yake niweze kuenenda pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vya kufahamu, kuna vitu vya kuelewa. Na once unapofika mahali ukasema huyu naweza kuolewa naye, naweza kumuoa, sawa? Huyu, hebu take time kujifunza, kuelewa. Unaona? Sema shida tunaokuwa nayo sisi, tunaingia kabisa kwenye, yani tunawahi kabla ya muda.
Au tuko mapema.
Yani nikitizama Afrika Mashariki, yani sehemu ambayo unaweza ukamgusa mwanamke na ukaenda naye siku hiyo hiyo, Tanzania ni mojawapo.
After time.
Lakini nimekaa miaka 4 Uganda, sawa, wakati nasoma. Unamtongoza binti mwaka mzima hajakukubalia. Lakini rafiki yako mwaka mzima mko naye.
Mwaka mzima. Lakini na hapo unazungumzia ni miaka ya nyuma, sio sasa.
Ah, sawa, ni miaka ya nyuma, sio sasa. Lakini huo ndio uhalisia. Kwa nini leo binti mwanaume akufuate alafu siku hiyo hiyo unamkubalia? Hilo ni tatizo.
Na siku hiyo hiyo pia bado wengine wameenda viral.
Yes, kwa sababu wanaume wana hiyo huruka, lakini wewe mwanamke usiwe na hiyo huruka. Na kwa taarifa yako mabinti, sawa, mabinti, sawa, mwanaume ambaye unamchengesha chengesha, kadri unavyomchengesha ndivyo anavyovutiwa.
Upendo unakuwa
Na naturally mwanaume anapokuja kwa mwanamke, sawa, anakuwa in full love, yaani unaweza useme pasenti ya kukupenda inaweza ikawa iko juu, sawa. Alafu mwanamke pasenti ya kumpenda mwanaume na iko chini, inaanzia chini.
inaanzia chini.
Sasa wewe mwanamke siku hiyo na wewe iko juu, unategemea nini? Kinachofuata lazima wote mtakuwa
Mafuriko.
Down.
Mnarudi chini, baada ya muda mnakuwa mmetofautiana, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu mimi najua sawa na wanawake walivyo, sawa, inachukua muda kudevelop ile love, ile hisia ya mwanamke inachukua muda. Sasa hivi kwa sababu ya utandawazi na elimu na mambo mengine tunayoyaona, wanawake wamejiingiza kwenye hivyo vitu, unaona, kitu ambacho mwishoni mwa siku wakiumizwa wanasema mimi sitaki tena, mimi sitaki tena kuolewa, naweza nayamudu maisha yangu mwenyewe.
Sahihi.
Hapana. Mungu alikuleta duniani uwe na companion, na yupo, sio kama hayupo, yupo.
Ila haraka haraka tu umejipeleka huko.
Inakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima tufike mahali tubadilike.
Lakini pia tayari watu wengine wameshakuwa na matokeo, tayari wameshatengeneza tunasema matokeo, wameshakuwa na watoto na baadhi ya wenza.
Yes.
Kuna namna mwingine hawezi kuchomoka, tayari ameshakuwa ni baba wa watoto tayari, mtu ana watoto wawili watatu kwa mwanaume mmoja, na still bado anatamani wakati mwingine kuboresha maisha.
Ashaingia. Huyo maana yake atengeneze kitu cha kwanza. Namna ya kutengeneza kitu cha kwanza ni ku appreciate. Anza kujifunza kumu-appreciate mwenza wako, yaani hata
Lakini pia wengine kisirisiri, pastor, wengine nikutana na scenarios zipo, unakuta huyu mtu alishatengeneza naye ana appreciate, lakini kumbe ni mume wa mtu, tena ni mume wa ndoa.
Sasa kama umemvamia mume wa mtu, hiyo ni kesi nyingine.
Sasa haukujua, ni kesi nyingine. Na mimi tutakuja wakati mwingine mzuri tuzungumze kwa kina zaidi.
Ni kesi nyingine.
Tunashukuru kwa siku ya leo, imekuwa ni siku ya baraka. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Tafadhali waweza kuweka comment ya kwako hapo chini, swali lako, lakini pia kitu gani umejifunza na wapi ambapo pamekufurahisha zaidi, au wewe katika haya maswali tuliyouliza, wewe ni nani hapo?
Yes. Sawa sawa sawa.
Waweza kusema mimi ni yule ambaye ninavaa ni ya mumu, navaa yale manguo. Au unaweza kusema mimi ni yule ambaye nimegawana vyumba na mume wangu. Vyovyote vile, kikubwa tu tusaidie, jipange.
Jipambe, jipambe kwa ajili ya mume wako na mume.
Because
Nitumie hili neno wajibika.
wajibika.
Yes, nilikuwa nataka kusema provide.
Wajibika, wajibika ni nzuri sana.
Unaona, wajibika, wajibika.
Provide, yeah, provide. Provide, protect, yeah.
Mke wako akifanya kizuri, appreciate, appreciate. Ndio familia inavyojengwa.
Very well.
Kuweni kama watoto, marafiki, watoto, chezeni kadri mnavyoweza, ndivyo nyumba inavyojengwa.
Nimepeleka mtoto shule. Wakati napeleka nikakutana na watoto wako wanagawana ni hizi clips zile za shilingi 500, lakini ni packet moja. Baada ya muda nikasogea mbele nikawatazama wale watoto. Nikagundua zile clips zilikuwa ni chache, lakini hakuna mtoto aliyekosa.
Yes, waligawana.
Na ambacho nilifurahia ni kwamba kila mtu aliridhika kwamba amekula clips.
Yes.
Kwa picha ilikuwa nimekula clips ya kimfuko. Lakini kiuhalisia alichokipata ni kidogo sana.
Yes, ni kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tufurahie, tuwafurahie wenzetu, tucheze.
Very powerful.
Kwa sababu that is the best friend.
Yeah.
Hakuna rafiki mwingine mzuri kama mme wako, kama mke wako. Hakuna atakayetokea.
Yeah.
Lazima ni huyo, ni wewe tu unatakiwa utengeneze huo urafiki wako, lakini mwishoni mwa siku kwa utukufu wa Mungu Baba.
Huyo tu wa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kutusikiliza. Ukiwa na swali uliza, tutakujibu.
Yeah. Karibu mshukuru Mungu tumalize.
Asante Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa yote tuliyoyasema. Asante kwa wasikilizaji wanaotusikia. Ninaamini Mungu utasema nao kadri wanavyosikiliza. Heshima na utukufu ninakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.